Karibu sana mtazamaji, nipo na official hapa, ni mmoja kati ya shabiki wa Young Africans ambaye amezishuhudia dakika zote 90 na akiwa kama shabiki nguli na shabiki wa kuisemea Young Africans katika eneo la mashabiki na wanachama, basi atatuambia leo kuna utofauti gani na mechi iliyochezwa ya CRDB pale Mwanza. Azamu hii ni Azamu ile? Simba wanauliza.
Sasa Simba, tatizo nilichokwambia siku zote, wanapenda kumsumbua Mungu. Yaani jambo lao linawashinda. La kwetu wataliweza. Sisi hili ni jambo letu sisi. Ukicheza mpira fulani apoteze mimi nishinde, huo ni usumbufu. Katika vitabu vya dini havitaki hivyo. Unaomba wewe kuwa tajiri mwenzio maskini. Sisi nikwambie, Azamu ile iliyocheza na sisi ndio hii hii. Faisal yupo, sijui Zadidu yupo, Idi Nado yupo, ndio hii hii kina Kanuti Midi Mao ndio yule yule yupo, Foba yupo, ni hii. Ila nilichosema mimi kwamba Azam kama akitufunga, nilitoa ahadi pale. Na nakwambia mimi nilikwambia kwamba Azam huyu atufungi tena kwa sababu tushajua madhaifu yetu. Nikasema bora upoteze mechi ya kwanza mapema tu, utakuja kujua udhaifu wako baadaye. Na kweli udhaifu sisi wetu tulishausoma. Alafu sisi hatupaniki. Beki tumemweka yule yule Baka, na leo tumeona Shabani alisema kwamba huyu Baka hataomba msamaha, bali atakuja kuomba msamaha wa vitendo siku ya mechi. Baka si amefunga. Baka si amefunga, na sisi hatupendi kuwasumbua wachezaji wetu. Mimi nawaambia wananchi, tusiwasumbue wachezaji wetu. Kila mtu anayezaliwa Tanzania hii ni Yanga. Sema hizi pombe kali ndio zinazofanya mtu kuwa Simba.
Pombe kali
na wanawake wazee zinafanya mtu kubadilika kutoka Yanga kwenda Simba. Lakini kila mtu anayezaliwa ni mwananchi, kila mtu ni mwananchi. Hizi tu hali ya maisha ngumu ndio maana mtu anaenda Simba, lakini ni hizi hizi. Kwa sababu Simba unaenda ina jezi nyekundu. Wamepigana na nani mpaka wamepata jezi nyekundu? Wamemwaga damu lini? Lakini Yanga ni rangi ya peponi. Rangi ya kijani imetulia shwa. Mtu mwenye akili yoyote, na ukitaka kuiongoza nchi yoyote duniani, wewe una vinasaba vya Yanga. Au ukitaka uwe kiongozi hata serikali ya kijiji, ili uwe na akili timamu, uwe Yanga. Kwa sababu Yanga ni kama vile vina vinasaba fulani hivi baina mbingu na ardhi, na Yanga ni kama vina shabiana kisayansi. Yanga ipo katikati ya dunia na ardhi, Yanga ipo hapa katikati. Kwa hiyo wewe ukiwa Yanga unakuwa kama vile Mrisho Mpoto anavyotembea pekupeku. Kwa hiyo unakupa wewe mbingu na ardhi, unaelea katikati. Lakini ukijifanya timu nyingine, ulifanya umechanganyikiwa akili zako wewe za pombe kali, una timu nyingine, matokeo yake utaambiwa wewe mbumbumbu. Matokeo yake utaambiwa timu yako wewe haina akili, hawaeleweki. Haya, nilisema kwamba tukifungwa sisi na Azam mechi ya kwanza tusihuzunike. Wananchi, haya wananchi wote tunaona leo wana furaha. Nikamwambia furaha yetu sisi ni leo. Hizo hapo mtu kala thalatha.
Lakini hata mnyama naye kashinda thalatha hizo hizo.
Mnyama hana furaha brother. Tumebakisha mechi hizi mbili. Na yeye kabakisha mechi hizi mbili. Sasa nawaambia kitu kimoja. Tusimsumbue Mungu. Simba muombe Mungu ashinde na Yanga muombe Mungu ashinde. Lakini mtu akisema Yanga ashinde alafu huyu afungwe, yeye Simba ashinde, Yanga afungwe, tutamsumbua Mungu.
Unaomba mazuri na mabaya hapo hapo.
Unaomba mazuri na mabaya kwa wakati mmoja. Wewe utakuwa ni final jahannam. Muombe Mungu upate na mwenzio hapate.
Na jirani yako muombe pia
apate. Sisi Yanga tumebakisha mechi mbili, tuna pointi 6 tunazozihitaji. Imetokea tumesuluhu moja, bado tunaongoza kwa magoli, tuna magoli 65. Simba na magoli 51. Kuna magoli 14 hapa, magoli 14 ili atufate sisi. Na nawaambia tu, mchezaji bora wa mwezi sasa hivi Depu.
Ni hakuna kukataa, hakuna kuogopa, hakuna kupinga. Depu.
Kwa nini Depu?
Blaza, Depu yule sio mtu wa kawaida. Ukimgusa analia ndi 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 kama ana chuma katika mwili wake. Ukimwona hivi unaweza kusema blaza meni, ukimwona hivi unaweza kusema huyu kijana anacheza basketball.
Wengine walikuwa wanamuita bouncer.
Wewe unaweza kusema bouncer. Lakini hamna. Yule amezaliwa na miezi 9. Miezi 9 unasemaje? Kazaliwa na miezi 9, hajazaliwa njiti. Yule hana sikoseli. Depu mtu katimia Depu. Depu amekula vyakula vya Kiswahili. Amekula kisamvu nazi. Depu amekula muogo nazi. Depu amekula samaki. Depu amekunywa maziwa. Depu sio wa mchongo mchongo. Yaani Depu ndio mchezaji bora wa mwezi. Hii Depu ni mashine. Blaza nakwambia hakuna striker kama Depu. Wewe ache sasa hivi waangalie tu kama Depu yukoje, lakini hakuna striker kama Depu. Mimi nakwambia. Acha Dube hapo. Dube ndio striker mwenye magoli 9 kuliko striker yoyote Tanzania.
Mwalimu usimsahau.
Magoli 9 naye Ameweka kambani leo.
Ameweka kambani leo. 9 hizo.
Leo ndo amefika 9. Sasa Dube alifunga 9 siku hizo zilizopita. Sasa usimdharau Dube. Lakini kuna mnyama Depu, picha la kutisha Saibogi.
Dharau Dube pamoja na Selemani Mwalimu. Wapo chungu kimoja sasa hivi.
Mwalimu kashinda leo na Mtibwa. Sawa. Sawa, ndio striker sasa wenye magoli 9. Dube alishafunga huko, lakini nikwambie kitu, leo Dube katoa assist. Kampa Baka. Baka huyu ambaye juzi walikuwa wanasema Baka katoa boko, lakini Baka leo ameonyesha watu kwa vitendo. Kafuta makosa yake. Na nawaambia makosa yapo kila sehemu. Uwe mwalimu ufanye kazi miaka 4 usitoe boko wewe. Uwe shehe miaka 4 usifanye boko. Hata kipindi kimoja kitakopita cha kwenda msikitini. Uwe padi miaka 4 usifanye makosa. Uwe askari polisi, uwe trafiki miaka 4 wewe usile rushwa. Trafiki. Hakuna mtu anayekosa kukosea kazini kwake. Kwa hiyo wachezaji wetu sisi wa Yanga wanapokosea wanajifunza tena kinachokuja.
Ile ni penalty official mwalimu.
Iliyopigwa na nani?
Nakuuliza wewe, ile ni penalty kwa upande wa Young Africans iliyoamuliwa na muamuzi?
Kila siku kama utanielewa mimi. Narudia tena, kama utanielewa mimi. Marefari ndio binadamu anayetumia akili nyingi kuliko mwalimu. Anayetumia akili nyingi kuliko polisi kumlenga mhalifu. Refari anahitaji utulivu, na refari ana macho ya kuona mbele na nyuma. Na refari, wewe umeona upande wa huku ambapo kamera inaonesha huku, lakini refari ile engo unayoiona wewe refari hajaiona, ameona engo nyingine. Inaweza ikawa penati ama sio penati, lakini refari alikuwa wapi? Ndio maana wenzetu Ulaya wanarudia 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 mpaka marefari wanawekewa kamera kwenye macho yao. Ni kwa sababu ya msaada wa marefari. Marefari wa Bongo wanajitahidi sana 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 sana. Tuwape hongera zao marefari wa Bongo jinsi wanavyojitahidi. Lakini kuna watu wataki kuwasifia marefa. Arajiga ni refa FIFA. Arajiga ukifanya makosa anaweka penati, ukifanya makosa anapiga filimbi. Kama hajaiona hiyo engo, basi wewe ulioiona ni kamera zimekusaidia. Na ndio maana ukiona mpigo wa kwanza unaweza kusema penati, lakini ikirudiwa unaweza kusema penati, kwa nini imerudiwa? Yeye haoni. Kwa hiyo marefali, mimi nasema kwamba ikiwa penati ama sio penati, tuwasifie marefali wetu. Sio kila siku tunawabeza. Marefali tuwatetee nao. Hakuna mtu wa kuwasemea refali. Ushamwona refali anaujiwa wapi tangu uzaliwe akaongea? Labda mpira umeisha, refali anaujiwa, umeona wapi? Refali hana mtetezi. Refali hana mtetezi. Na mimi naambia BMT, TFF, official mume, ndio nitakuwa mtetezi wa marefa wote Tanzania hii.
Kwa upande wa Simba goli lao la kwanza ilikuwa penati.
Tusiwabeze marefali. Penati. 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 Kacheza alafu penati. Simba amepata penati halali.
Na Yanga nao wamepata halali.
Yanga amepata penati halali. Kama refari amesema hii penati, hii penati. Kama tunataka tubishe ile penati, tumpe vitu vya kumsaidia refari. Lakini marefali wanapata shida. Tusiwabeze marefali hata kidogo.
Mechi mbili za Young Africans zilizosalia, unamuona akienda kutoa ubingwa ama atalala na viatu?
Ubingwa ni mgumu na mechi ni ngumu, hususan sisi kila mechi inayofuata tunacheza kama finali. Sisi tutacheza mechi ya TRA, tutawaonesha ukubwa wetu sisi. Tutacheza hiyo mechi, tutafanya mazoezi, tutacheza tu relax, tunacheza tunawafunga. Na tutacheza na mechi na JKT, tutapata ubingwa. Wao Simba watacheza mechi na Singida na KMC. KMC wataifunga goli nyingi, lakini Singida mwiba mgumu.
Shukrani sana official.
Asante.